Sana Mzidole. Naona umekuja wakati sahihi, wakati wa kifo chako. Labda nikuahidi jambo tu. Leo sitokuacha utoke hai.
Ni sawa Zita Mwanakombo. Najua kuwa hata mimi nimefuata kifo changu, lakini nategemea ukipata mahali sahihi, lakini sio kwa mtu mdogo na mdhaifu kama wewe. Naitwa Mzidole Zela Miuno Mgando Unosogoja Mix Bayasi. Wengi wanapenda kuniita mkono wa buza.
Nimeipenda hiyo. Haya sawa. Ila kabla hujakabiliana na mimi, basi pambana kwanza na vijana wangu.
Nikufona ari kama mtu muniezi na we mwana nia iye. Ere wa nikufuriki kihande jedija hako we mwana. Esa risasi na pola daila maya tula. Sikutegemea kuwa kifo chako kitatokana na mikono yangu Modred, lakini wewe ndio umetaka iwe hivi.
Mambo mpwito mpwito. Uwezo na nguvu ulizompa Modred hazikupaswa kabisa zile za kwake. Kwa nini apewe nguvu zote zile hali ya kuwa sisi tupo kwenye madaraka kwa muda mrefu?
Hilo tunalitambua, lakini Shahidi ndiye aliyemwamini na kumpa haya majukumu. Sasa sioni sababu ya sisi kulipinga hilo.
Hata mimi sijakataa hilo, bali hatukuona sababu ya yeye kupewa hali ya kuwa sisi wakulungwa tupo.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba tumpinge Shahidi? Vipi? Kuna shida gani? Mbona upo wangu wangu? Alafu Mbwaduke na Dindila wako wapi?
Kwa sasa Mbwaduke bado upo kifungoni, ila Dindila tayari ameshakufa. Lakini pia kuna taarifa mbaya. Mzidole amemuua Modred nyumbani kwa Shahidi.
Pendo, najua una upendo sana na rafiki yako, ila angalia, huo upendo utakuja kupeleka pabaya.
Bado sijakuelewa unazungumzia nini labda. Na wewe umekuwa kama nani mpaka uje uniambie maneno kama hayo?
Mtu mzima huwa anafundishwa kwa mifano na sio maneno.
Sasa endelea kuwa karibu na wewe ambaye unajifanya ni rafiki yake. Nitakufundisha kuwa sio kila tatizo la mtu unafaa kulibeba, Pendo.
Nadhani labda ungeniambia unamzungumzia nani, na sio kuja kunipa maneno nisiyofahamu mwanzo wake wala mwisho wake ni nini.
Sawa basi, vizuri. Naitwa Zita Mwanakombo. Nakula na kupakua ugali ulipo. Kaa mbali na matatizo ya Mwasi. Kama nikija kukuona naye tena, huo ndo utakuwa mwisho wa maisha yako, Pendo.
Mambo mpwito mpwito. Dula, ulishindwaje kulizuia hili mpaka kufikia mwenzako anauawa na wewe ukitizama tu?
Haikuwa rahisi kama unavyofikiria Kizigo. Na usijitoe ufahamu. Usijitoe ufahamu. Sio kwamba wewe hujui mziki wa Mzidole.
Na ujua vizuri sana. Lakini haikuwa kirahisi hivi. Ulitakiwa ufanye jambo. Mbona ninyi mnamuogopa ogopa sana?
Jambo gani baba wewe? Mbona unataka kuniponza? Mimi peke yangu yule baba simuwezi. Kuwa basi na utu. Kuwa basi na huruma. Hurumia maisha yangu. Unataka nife?
Acha ujinga. Na kinachoniumiza zaidi si mara moja wala mbili. Ni wewe ulikuwa ukiniletea taarifa ya wenzako kufa, lakini wewe hufi. Sasa wakati mwingine nataka nikuone mwenzako akifa na wewe nikuone pembeni umekufa, ili nijue kweli umemshindwa Mzidole. La sivyo wewe utakuwa msaliti. Haiwezekani wafe wenzako afu wewe usife.
Chafu nyanchojo. Ni mambo gani tunafanya? Mimi nadhani usio muda rafiki wa kuanza kubishana na kupigizana kelele. Kilichobaki hapa cha muhimu ni kumtafuta Nzita na kumpa taarifa hizi.
Sasa ni nini kifanyike?
Sasa hivi ipo inanyesha. Baada ya muda mchache tu utagundua ni wapi panavuja. Mzidole ni mtoto mdogo sana. Dawa yake ipo jikoni inatokota. Baada ya muda ataingia kwenye mtego wetu.
Mpango wako ni upi kwa sasa baada ya hili, malkia wangu?
Pindi utakapomfikisha Mwasi katika mikono yangu, basi huo utakuwa ndo mwisho wa Mzidole. Na mimi nitakuwa ni mtawala wa ulimwengu. Na utawala wetu utaishi milele, Shahzadi.
Sawa malkia. Maneno yako ni amri kwangu. Hakika umekuwa bora. Na ndo maana kila wakati najivunia kuwa na kiongozi mwenye maarifa kama wewe Zita.
Kwa mtu mwenye akili nyingi kama Mzidole, basi inatakiwa utumie pia akili kupambana naye na sio hasira. Hilo ni somo pekee ambalo linaishi kwenye ubongo wangu kila wakati, Shahzadi.
Sawa malkia, hilo jambo jema pia.
Shoga yangu, nilitamani sana kwenye matatizo yako niyabebe kama ya kwangu, lakini kwa mikwala na vitisho nilivyopewa, mamangu, naomba tu nikutue, japo kiukweli sikupenda iwe hivi.
Pendo, mbona unanichanganya rafiki yangu? Unawezaje kusema kitu kama hicho? Ikiwa wewe ndo mtu pekee ambaye ulisema utaambatana na mimi kwenye shida na raha, vipi uniache kwenye huu msala peke yangu? Na mimi nimefurahi umekuja wakati sahihi. Na wewe ndo mtu pekee ambaye nakutegemea Pendo. Kwa nini unataka kuniacha peke yangu?
Hapana Mwasi, sio hivyo. Sio kama nataka kukuacha. Ila nimeambiwa kama nitaendelea kukaa na wewe, kuendelea kukusaidia kwenye matatizo yako, basi maisha yangu yatakuwa hatarini. Naomba unielewe jamani, rafiki yangu.
Sawa Pendo, kama umeamua iwe hivyo. Nashukuru sana.
Huenda Mwenyezi Mungu ana makusudi yake ya mimi kuyapitia mateso yote. Nashukuru sana Pendo. Nashukuru kwa msaada wako.
Mwasi! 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 Mwasi!
Umefuata nini hapa nyumbani kwangu? Ikiwa umesema huwezi kuyabeba matatizo yangu.
Hapana Mwasi. Nitaka tuzungumze zaidi na ndio maana nimekuja hapa. Utakuwa ulinielewa vibaya.
Oh. Iwe nimekuelewa vibaya, iwe nimekuelewa vizuri. Na maanisha sitaki mazoea na wewe. Na hapa nyumbani kwangu iwe mara yako ya kwanza na ya mwisho kufika. Naomba uondoke.
Mwasi bwana. Yaani unataka kumaanisha kwamba umenifukuza hapa nyumbani kwako?
Pendo, sijawahi kuwa na utani na wewe hata siku moja. Hichi ninachokiongea na maanisha. Naomba utoke nyumbani kwangu kabla hujajua upande wangu wa pili. Toka!
Sasa hapa jukumu litakuwa limebaki kwa Malkia kumalizia kazi kwa Mzidole. Naamini kwa sasa ni mdhaifu sana.
Sawa, ni kweli. Lakini mimi sina imani naye kabisa yule baba. Yaani labda siku ataitiwe na malkia wetu apewe adhabu ya kifo, hapo mimi ndo nitaanza kuamini. Lakini sio kirahisi kiasi hicho.
Dula, Dula. Ni hivyo tu umeiweka hiyo kichwani. Ila kwa leo hatujabahatisha. Tumefanya niamini mimi. Na kama hii ya leo hatutampata Mzidole, basi itakuwa bora tukavune mpunga. Maana si kwa jiwe nilivyoisuka mimi hapa.
Sawa, mi yangu macho tu. Lakini kama kweli akipatikana, basi kazi yetu itakuwa nyepesi sana.
Ni kweli. Kwa sasa Mwasi upo mikononi mwetu. Kilichobaki hapa ni kuandaa mazingira tu namna ya kutawala ulimwengu. Dula, hebu njoo mdogo wangu nikuonyeshe namna ya kuitawala dunia.
Oh. Kwa hiyo unajiona bingwa mwenyewe. Unahisi utaweza kunizuia na leo, si ndio?
Zita, sikuja hapa kuimbaimba taarabu wala sijaja kupigishana kelele na wewe. Nimekuja hapa kuichukua nafsi yako kama nilivyofanya kwa mpuzi mwenzio Mordred.
Nisamee Mzidole, usiniue, nisamee. Hongera sana. Hongera kwa kumuua Mordred. Hongera sana Mzidole. Ila sidhani kama itakuwa ni kweli. Ngoja kwanza tuone.
Mordred!